Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anatutegemea sisi tunaomsaidia tuweze kufanya kazi hii kubwa ya kuhakikisha kuna demokrasia ambayo itakwenda kupata viongozi wazuri, viongozi bora katika serikali za vijiji, ambayo ndio serikali kubwa katika mfumo mzima. Tukikosea kwenye vijiji na vitongoji na kwenye mitaa, basi huku juu tutakuwa tumevuruga. Kwa hivyo mnafanya kazi nzuri, naombeni muendelee kuhakikisha mnafanya kazi hiyo. Ushirikishwaji wa wanahabari, chochote tutakachofanya bila hawa ndugu zetu sekta ya habari hatutoboi. Ni wao ndio watafikisha taarifa kwenye vyombo vya habari kupitia kwenye radio, lakini ni wao ndio watapitisha kwenye magazeti, ni wao ndio watatoa kwenye online TV, ni wao ndio watakaotuma picha mbalimbali kwenye mitandao mbalimbali. Naombeni sana wawe ni sehemu ya kawaida ya timu zenu katika halmashauri na katika mkoa. Sisi tuko nao sako kwa bako, na tunachotaka sisi Tanga, idadi ya watu tunaotegemea wapige kura ni 1,390,000, na ninajua wote waratibu mnajua katika halmashauri zenu, kila halmashauri mnajua idadi ya wapiga kura. Tumeazimia tusivuke chini ya 90% ya usajili, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais, lakini ofisi nzima ya TAMISEMI, Waziri Mchengerwa, manaibu waziri, katibu mkuu na timu nzima ya uratibu. Leo hii tumepokea mizigo ya vifaa vya uchaguzi. Tumepata daftari ambayo sasa ndio tutakwenda kuzigawa katika vitongoji, vijiji, mitaa, waanze shughuli ya uorodheshaji wa wakazi. Tarehe 11 kipenga kikipigwa, watu wasitafutane, oh, daftari hatuna. Lakini foleni zile za kuwafanya watu siku nzima wasifanye basi kazi zao, naombeni mkawasimamie hawa waratibu katika ngazi hizo. Watendaji, hakikisheni wanafanya kazi yao kwa weledi na wanaifanya kwa uhakika, lakini kwa wepesi, kwa haraka, ili mtu asipate kwamba naenda nakaa foleni ya muda mrefu kwa ajili ya kujiandikisha, anaamua aondoke. Siku 10 sio nyingi, na ndani ya hizo siku 10 tunategemea tumewasajili watu wetu 1,300,000. Kwa hivyo naombeni muwe mnapita kusupervise zoezi zima liende kwa weledi mzuri na kwa mafanikio makubwa. Tunataka Tanga sisi tuongoze katika asilimia kubwa ya wakazi ambao wamejisajili kwenye daftari la wapiga kura. Kuanzia sasa mpaka tarehe 10 ni hamasa. Hichi ndio kipindi sisi tucheze na vyombo vya habari na wasanii na wanafunzi, walimu, vikundi vyote vya kijamii. Tunao vikundi mbalimbali ambavyo wanatusaidia katika masuala ya ukatili kwa watoto na kina mama, SUMA UJATA. Tuwape kazi wakatusaidie kutangaza masuala ya uchaguzi. Tunao kikundi cha kina mama na Samia, tuwape kazi wakati vikundi vyote, mabodaboda, tuwe na timu zile kupitia viongozi wao, tuwape kazi, watoe hamasa kwa wenzao waende wakajiandikishe. Walioko kwenye mabajaji, machinga, viongozi wao tunao katika halmashauri zetu, tuwape kazi. Viongozi wa dini tuwashirikishe, ili hamasa tutakapofungua daftari litakapoanza kipenga cha kwanza, na mimi nitakwenda kwa mtendaji wangu wa mtaa nikajisajili. Naombeni na nyinyi muhakikishe kila mmoja anajisajili katika maeneo yake, na sifa za kujisajili tayari wanazijua, lakini waandishi wataendelea kutangaza kwenye vyombo vya habari aina gani ya kitambulisho kitahitajika, ama ni leseni, ama ni NIDA, ama ni kadi yake ya bima. Vitu hivyo vimeorodheshwa, wapeni wananchi wajue ili wajiandae. Mtu asiseme mimi sina kadi ya NIDA siwezi kujisajili. Ajue kama hauna NIDA basi utaweza kutumia hata kadi yako ya kadi yako ya bima, ama unaweza ukatumia hata leseni yako na kadhalika. Kwa hivyo ndugu zangu, sasa hivi tumesema tufanye hii kazi kwa bidii kubwa, lakini tuichukulie uzito wa kipekee.
Na tutawashindanisha. Mimi nilimwambia Rais tutafanya mashindano, wilaya itakayoongoza kwenye usajili tuna zawadi tutatoa na kwa waratibu na timu nzima. Kwa hivyo naombeni tuchukue hii challenge ya kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri kwenye usajili. Tukishavuka hapo, tutaanza sasa kwenye mwitikio wa kwenda kupiga kura. Ikifika tarehe 27 tutataka katika ile asilimia kama ni 100 au 90 tuliowasajili, basi wasipungue tena asilimia 90 watakao kwenda kupiga kura. Na hili litatufanya nchi yetu iendelee kuwa kinara katika demokrasia Afrika na duniani kwa ujumla, chini ya uongozi wa mama yetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Dr.